Msanii mkongwe wa Nigeria na mfanyabiashara Tuface Idibia, kwa jina la kuzaliwa Innocent Ujah Idibia, amekuja na hili baada ya kutangaza nia yake ya kumuoa mwanasheria na naibu kiongozi wa bunge toka jimbo la Edo Natasha Osawaru, katika kipindi ambacho taarifa za kuachana na kutangaza kutalakiana na aliyekuwa mkeo wa miaka 12 kwenye ndoa Annie Macaulay iko bado imechukua nafasi. Msanii huyo mwenye umri wa miaka 49 kwa sasa alizua gumzo mitandaoni baada ya kutetea uamuzi wake, akiwataka watu wasimshambulie Natasha wala kumuona kama mvunjaji wa ndoa yake, akisisitiza kuwa hana uhusiano wowote na talaka yake dhidi ya Annie. Tuface, ambaye maisha yake yamekuwa yakifuatiliwa pakubwa sana na umma mara kwa mara, alichapisha ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao baadaye aliofuta na akionekana kuthibitisha kuwa yupo kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanasiasa huyo kijana. Katika video hiyo aliyoishare, mkongwe huyo wa muziki alieleza wazi juu ya mapenzi yake kwa Natasha na kutangaza ndio anampenda na anataka kumuoa. Muda mfupi baadaye aliachia video inayomuonesha akimvisha pete. Msanii huyo amemweleza Natasha kama ndiye ulimwengu wake kwa sasa na kuomba mashabiki wamsaidie kumshawishi akubali kumchumbia. Sasa huu ndiye dunia yangu, tafadhali nisaidieni kumwomba anikubali, alisema baba huyo wa watoto sita, akimweleza Natasha kama mwanamke kijana mwenye akili na wa kipekee. Tuface kuhusu talaka yake na Annie Idibia. Kwa mujibu wa Tuface, yeye na Annie wako katika hali nzuri tu na wanashughulikia taratibu za talaka kwa amani, na aliwataka watu waache kuingilia maisha ya watu wengine, kueneza uvumi au kutoa madai yasiyo ya msingi. Aliwahakikishia mashabiki wake kuwa Annie anaendelea vizuri na uhusiano wao unabaki vizuri tu licha ya kutengana. Kila mtu atakuwa sawa, kila mtu yuko salama. Natasha hana uhusiano wote na kinachotokea kati yangu na Annie. Natasha ameitwa mvunjaji wa ndoa, lakini ni mwanamke kijana mwenye akili na wa kushangaza. Nampenda na nataka kumwoa. Hana uhusiano wote na kinachotokea kati yangu na Annie. Mimi na Annie hatugombani wala kugombana. Tunafahamu kilichoendelea na hatuhitaji mtu yote kutueleza. Watu wamekuwa wakieneza maneno, waendelee kueneza, sisi tutaendelea na maisha yetu. Je, unadhani maisha yako ni kamilifu? Akauliza. Mwimbaji huyo wa African Queen alishare video na taarifa hizo kwenye ukurasa wake wa Instagram kabla ya kufuta hapo baadaye. Pengine ni kutokana na ukosoaji mkubwa sana wa mashabiki ambao waliweza kumshambulia kwenye comments, huku akimpa pole Annie. Tangu 2Baba ama Tuface Idibia aonesha hadharani mapenzi yake kwa mwanasheria huyo wa Edo, watu wengi wamekwisha kufuatilia wasifu wake, na kwa ufupi tu ni Mheshimiwa Natasha Irobosa Osawaru. Huyu ni mwanasheria na mwanasiasa wa Nigeria ambaye kwa sasa ni naibu kiongozi katika bunge la jimbo la Edo, akiwakilisha jimbo hilo la Egor kupitia chama cha People's Democratic Party PDP. Kuna watu ambao wanadai kuwa mwanasheria huyu hapo mwanzo aliajiriwa na familia ya Annie pamoja na Tuface kusuluhisha ndoa yao, lakini ukaribu wake na Tuface Idibia ukaimarika zaidi hadi kufikia hapo alipo kwa sasa kuwa kama wapenzi. Uona kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.